Hebu nisome Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa 10. Naomba usikilize huu mistari kwa makini kabisa. Umewahi huenda kuisoma, lakini ufunuo ninaotaka kuongelea baadaye nitafafanua vitu vikubwa sana. Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa 10. Na hasa mstari wa kwanza tutakaoanza naye nitatoa hapo hapo tafsiri.
Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Huo ni mstari huu. Hebu uangalie vizuri, unaona ulivyogawanyika huo mstari. Heri eti nini?
Heri mtu yule amchaye Bwana,
La kwanza hilo. Hilo ni la kwanza.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Hilo la pili ni kubwa zaidi kuliko la kwanza. Na nira na kongwa zimeanzia hapo kwenye mstari huo, sehemu kipengele cha pili. Watu wengi tunapenda kumcha Bwana lakini hatupendezwi na maagizo yake. You didn't get this. Kumcha Bwana ni rahisi. Kukesha milimani, kuomba na kufunga ni rahisi. Ha? Lakini kufuata maagizo, kupendezwa na maagizo.
Maagizo.
Ndani ya maagizo kuna kanuni. Sema kanuni. Kanuni za kila kitu unachokitaka duniani zimo ndani ya maagizo. Come on now, come on now, come on now. Kanuni ya kila kitu, kila kitu unachotaka duniani wewe kwa kuishi hapa, mahitaji yako yote unayotaka hapa duniani yote, anza kuyalisti yote. Anza kuyalisti yote. Ni nini na nini na nini unataka hapa duniani? Hebu niambie, hebu tuongee kidogo kwa sauti. Ni nini na nini? Nyumba. Sio nyumba tu, nyumba nzuri. Baada ya kuwa na nyumba uwe na majumba. Maana ukiwa na nyumba wewe unaishi, ukiwa na majumba wewe unatawala. Ukiwa na nyumba moja wewe unaishi. Kati ya wasindikizaji maisha, kwenye kupanga sizungumzii, huko ni tunapita tu. Kupanga unasindikiza, unapita, lakini baadaye unatakiwa uwe na nini? Na nyumba. Kupanga ni sawa, lakini ni kwa mpito. Baadaye unatakiwa uwe na nyumba. Sasa ukiwa na nyumba yako mmoja uliyoijenga, hujafaulu maisha ila unaishi. Ukishaanza kuwa na majumba jumba, sasa wewe unatawala. Ukiwa na fedha ya kutosha kula chakula nyumbani na kulala, wewe unaishi. Unasindikiza watu wanaoishi. Lakini ukiwa na fedha za kufanya mambo yako makubwa makubwa na kuwapa watu wengine baraka, wewe unatawala, ni mtawala. So wangapi wanasindikiza, wanaishi kusindikiza, na wangapi ni watawala? Tunaanzia hapo. Mwambie mwenzako tunaanzia hapa. Kama una miaka 40 na hujaweza kuwa mtawala, kumbuka umebakisha nusu ya maisha. Maisha mengine umeshapoteza. Ama kama una miaka 40, 50 hujaweza kuwa mtawala, chances are utabaki kuwa msindikizaji forever. Hebu turudi kidogo pale nyuma. Turudi kidogo nyuma kwenye uumbaji. Mungu alimuumba binadamu ili aje afanyeje duniani? Je, unatawala? Utakaporudisha namba mbinguni utasema ulikuwa unatawala?
Kama una gari moja ambayo umeinunua unaendesha kwenda kazini na kurudi nyumbani, wewe una chombo cha usafiri unasindikiza wenye magari. Lakini wenye magari wakipita inabidi hata wewe ugeuke kwenye kioo hivi uangalie. Kama una magari ya kutosha nyumbani kwako, kila mtu ana gari, halafu unagawa magari mengine kusaidia wahitaji, wewe ni mtawala. Yaani wewe serikali ya ufalme tukufu ya ufalme wa Mungu inaweza kukuamini. You didn't get this. You didn't get this. Ama ulielewa? Kifupi ni kwamba benki inakopesha mtu anayekopesheka, mtu mwenye assets, mtu ambaye amefika tu pale anasema naomba mnikopeshe. Una nini? Nakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini najitahidi nifanye biashara, nina mawazo makubwa sana ya biashara. You're just dreaming. Go dream. Nenda kaendelee kuota ndoto. Sogea dirishani. Kuna watu mnaota tu mpaka sasa. You're still dreaming. Unfortunately, umeanza kuota tangu una miaka 25 mpaka leo una miaka 52. You're still dreaming. Nimeuliza swali, wangapi wanaishi kusindikiza na wangapi ni watawala? Mtawala ndio mwenye kazi, mwenye ajira. Msindikizaji hana ajira ya aina yoyote. Mtawala ana uwezo wa kuwapa watu kazi saa yoyote. Ana uwezo wa kuwabadilishia watu style ya maisha saa yoyote. You didn't get this. Come on now. Na hizi ndio kongwa ninazozizungumzia, ndio nira ninazozizungumza. Nyinyi mlikuwa mnaongelea nira zingine. But what went wrong? Nini kilienda tofauti? Nini kilisababisha watu wengi wawe wanaishi kusindikiza? Kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Yesu Kristo anatoa mfano mmoja, anasema kabaila mmoja. Uliwahi kusoma hilo neno kabaila kwenye Biblia? Hujawahi? Huenda hamjawahi kusoma. Wangapi wamewahi kusoma kabisa neno limeandikwa kabaila mmoja? Unaona, ni wachache. That's why matajiri ni wachache. Wengi mnataka kuambiwa maneno fulani. Oh, unajua mpendwa katika Bwana Yesu Kristo. Umebaki na mpendwa katika Bwana Yesu Kristo tangu miaka ile mpaka leo. Yesu anatoa mfano, anasema kabaila mmoja aliwekeza fedha kwa watu akaenda safari, akitegemea akirudi huyu aliyompa hiki kiasi atakuwa amezalisha, na huyu amezalisha, na huyu amezalisha. Ni kabaila. Wazungu wale waliotutawala sisi ni makabaila. Walikuja wakaja kuangalia namna gani wanaweza kuchukua kutoka kwetu, lakini wakatuletea Biblia. Wakasema hii ni neno la Mungu hili. Wakatujengea na makanisa. Mnafahamu kulikuwa na zile sehemu manamba wanapokaa, kulikuwa na sehemu za kuna vikanisa vidogo. Tukasali. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuimba nyimbo, tunasali, na tumepewa makoti yale makubwa yameninginia hivi ya mtumba, tunasali. Kwa hiyo sisi tukiwa tunakazana na mradi wa Biblia, wao wanakazana na mradi wa migodi, dhahabu, almasi, rubi, ndio zimejenga Ulaya. Huu ni mwaka 2022 ndio tunaamka. Tunapoamka Wakristo wengi bado maskini. What went wrong? Kuna nira, kuna kongwa iliyotushikilia kwa miaka yote, na hii imo makanisani. Kwa mfano, ninyi mmetoka makanisa mbalimbali kuja NgurumoYaUpako. Ndio maana mwanzo nilianza kuambia kanisa hili liko tofauti kabisa na ulikotoka. Kama wewe ni Mkristo wa kanisa la dash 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 dash, labda askofu wako alifariki tayari, ameshafariki by this time, alishakufa. Labda alikuwa anaishi Mwanza. Labda askofu wake mkuu alikuwa anaishi wapi? Mwanza. Alafu ikawa ndio ameshafariki, hayupo sasa hivi kwenye hilo kanisa. Kama ulikuwa ni muumini wa huyu askofu kwa miaka yote, chances are ni lazima utakufa maskini. Ila Mungu utampenda kweli? Yo. Mungu utampenda kweli? Utakesha na kuomba na kufunga. Kila saa utakumbuka sauti ya askofu wako, acheni magari ya dunia hii. Unaona sasa hawa watumishi wanapenda utajiri na anasa, hawataenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Na ukishakuwa namna hiyo utaenda mbinguni, lakini hutakuwa mtawala, utakuwa umesindikiza watu duniani. Narudia, duniani hapa utakuwa umesindikiza watu kuishi. Narudia, utakuwa umetusindikiza wengine kuishi. Mbinguni utafika umechoka. Na mind you, mbinguni ukifika ujue sehemu yako sio karibu na mimi, itakuwa mbali sana. Huwezi kuniona kwa karibu. Kama ambavyo sasa hivi huwezi kuniona, kule ni balaa, kule ni mbali kabisa, utapea ay, kule kuna ulinzi kule hatari. Sio ulinzi huu hapa unasukuma sukuma na mnagombana unataka kupenya. Kule kuna ulinzi hatari. Mungu aliweka mpaka makerubi analinda mti tu. Sasa mtakatifu wa Bwana anapoingia kutoka duniani inakuwaje? Hebu niambie. Niambie ulinzi wake. Yaani unaona na malaika na mabega na yale mabawa yao hivyo wako na wao. Yaani hata huwezi kumuona vizuri huyo mtu, nafikiri unamjua, mabawa yameshazuia. Hatari sana. Sasa Injili ya Yesu Kristo, leo ni utangulizi. Injili ya Yesu Kristo imegawanyika katika makundi haya. Namba 1 ni Injili ya Yesu Kristo mwenyewe kama Bwana na Mwokozi. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya Injili ya Yesu Kristo ni kanuni za maisha ya Yesu Kristo alizozileta yeye. So number 1, the person of Jesus Christ. Number 2, the principles of Jesus Christ. Huwezi kutoka katika kimoja, ni lazima uapply vyote uweze kuwa mtawala. By the way, hebu soma mstari wa 9. Mstari wa 9 unafurahisha kidogo. Unaongelea watawala. Mstari wa 9 unaongelea watawala. Sasa leo umeweza kujua maana yake. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu.
Wa. Wa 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 wa. Huo mstari makanisani unasomwa tu kama kupita tu, lakini maana halisi haijulikani.
Leo nimeusoma hapa tu, mmeshaelewa kila kitu. Rudi kwenye kiti balozi, asante sana. Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo nilikuwa naongelea ninapomaliza. Imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe, sehemu ya kwanza. Kwa maana ya kwamba ukimkiri Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wako, utapokea nini? Wokovu na kuwa mwana wa Mungu. So una garantia kwenda wapi? Mbinguni. But that's not all. Baada ya hapo you have to live in this hapa, kuishi hapa duniani. Namna ya kuishi hapa, unatakiwa kwenda Shoppers Plaza, unatakiwa kwenda Mlimani City, unatakiwa kwenda maduka yale maduka, unajua maduka. Ukitoka huko unabebewa matoroli yale, watu wanakuwa, wewe uko mbele na watu wanabeba yale matoroli, wanasukuma, jasho linawatoka. Sasa sogea, tunapeleka vitu vya mkuu hapa. Au ni wasindikizaji? Maana lazima kuwe na watawala alafu kuwe na wasindikizaji. Mpaka wasindikizaji watakapotambua kwamba muda wetu wa kusindikiza umeisha, tunatakiwa tuwe. Sasa angalia, niangalie. Kumkiri Yesu ni kitu cha dakika 2. Si niliwaambia hapa ni rahisi? Si niliwaambia hapa yule kijana alivyokuwa na. And then akimaliza hapo anahitaji namna ya kuishi. Kuishi sasa katika dunia hii unahitaji kuapply principles. Kwa Kiswahili ni nini? Kanuni za namna ya kuishi hapa duniani. Hapa kuishi hapa sio maombi. Kanuni. Asiyefanya kazi, kanuni. Kanuni. Lakini sio hivyo tu. Kuna Biblia inatuambia vitu vingi. Kuna kujipatia maarifa, ufahamu na hekima. Alafu anasema taka sana hekima. Kwa nini? Ndivyo watu wa dunia hii wanavyofaulu. Yesu Kristo anasema wana wa dunia hii wana hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme. Why? Kwa sababu Yesu Kristo anamaanisha kile mimi nilichowafundisha nyie kuhusu mafanikio ya dunia hii, wana wa dunia hii wameapply wao, wakayaweka kwenye principles zile, wakazifanyia kazi, wanakuwa matajiri. Nyinyi mmebaki kusali, Mungu Baba nikumbuke, nataka 1000, nadai kodi. Wenzako wako kazini, wenzako wanapiga kazi, wewe una wenzako wanapiga kazi, wewe uko mlima Sakila, mlima wa moto. Maana siku hizi kuna majina mengi ya ajabu. Hii kongwa, hiyo nira haiko nje, iko ndani ya ubongo. Hii fuvu ile iko huku. Kama alivyo kiongozi ndivyo walivyo watu wake. Hebu niambie wale waliokuwa chini ya askofu yo, niambie walipoambiwa kuwa na magari ni dhambi, niambie kama alivyo kiongozi ndivyo walivyo, ina maana hawataweza kufanya nini? Kuvuka mpaka wa askofu wao. Haiwezekani. Lakini NgurumoYaUpako, nabii wenu amewafungulia mlango wa maisha. Mbinguni utakwenda, lakini pia utakuwa tajiri hapa duniani na utafanikisha mambo yako hapa duniani. Yes, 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 ama yes, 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 yes. Ndio. Mimi nafurahi sana ninapokutana na mtu amefanikiwa maisha. Andrew Kusi amenibariki sana. The way ameongea na amefanikiwa, nasikia nimeongeza wana matajiri. Saa yote Naweza kumpigia simu na namwambia sana, kuna mtu yuko Uganda na anataka kuja Tanzania, mlipie tiketi ya ndege, anakuja mara moja. Hiyo ndio maana ya kutawala. Lakini ukimwambia muumini, hebu tunataka tiketi ya ndege ya mtu mmoja, wanasema tuingie kwenye maombi, Bwana afungue mlango. Jua kanisa hilo ni balaa. Hilo kanisa ni balaa. Yaani tiketi ya ndege ya mtu mmoja mnaingia kwenye maombi ya siku 3. Balaa. Hama hilo kanisa. Sasa keti nimalizie. Kwa nini hauwezi kuvuka mpaka wa kiongozi wako? Na mimi nataka niseme hapa leo kwa wageni ambao mmeniona kwa mara ya kwanza. Maana kuna wageni leo mmekuja nyinyi wengine mara ya kwanza. Sasa mmenisikia, nataka mfunguke. Kuna mtu unaweza ukajisikia kwa nini anaongea hivyo? Kuna kongwa. Kama askofu wako ni yule na alikubarikia hivyo akataka ukae kwenye hiyo kongwa na hiyo nira. Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa. Kama askofu wako ndivyo alivyokubarikia ukae kwenye hiyo kongwa na hiyo nira ya kwamba vitu vya dunia hii ukiwa navyo ni dhambi, ina maana amekuvalisha nini? Nira na kongwa. Hauwezi kutoka. Na kama amekufa bahati mbaya, basi hiyo nira ni forever. Itakusumbua sana kutoka kwenye huo umaskini. Utampenda Mungu lakini utajikuta unaishia kulia, kuomba, kukesha, mpaka mnakesha asubuhi kuanzia saa 2 usiku mpaka kesho asubuhi mnaimba tu kanisani. Mnapiga miayo, hata chakula hamna. Ulokole wa namna hii siutaki. Kwa nini tutakuwa tofauti na watu? Ndio maana nilikuwa namwambia Amos na waimbaji, kina Harmonize wanarekodi wapi? Kina Diamond wanarekodi wapi? Kwa nini nyinyi hamwezi kuchunguza hivi vitu hata kwa akili? Useme kwa nini hawa wanafaulu na hii ni kuimba tu. Hii ni kuimba tu, ni muziki tu kuimba. Yaani hapo sio kwamba ni kuna kiroho yoyote, hapo ni kuimba. Inahitajika fundi anayeweza kukurekodi mziki wako, studio ya maana. Inakuwaje wewe unaenda kurekodi uchochoroni eti kwa mpendwa mwenye laptop moja yuko kwenye uchochoro kwenye kona mahali fulani? Unaacha wale majamaa wanataka milioni 10 kutoa kazi yako, video wanataka milioni 20, unasema hiyo ni ghali. Ndio maana na kugarantii hautakaa ufanikiwe. No, hautafanikiwa. Ili ufanikiwe, fedha ni lazima itumike, na fedha ni tamu kuliko asali. Tusijidanganye, kwa sababu sisi tumeshaokoka, hatutaki mambo hayo ya kupenda maovu, lakini tunataka nini? Na ni lazima tuwe nazo za kutosha, tuziangalie mpaka tuzifurahi, tufanyie kazi, tufanyie kazi. Ndio maana ninakuja kuvunja hizi nira. Asikwambie mtu bwana, keti, asikwambie mtu. Pesa ni nzuri. Pesa sio dhambi. Wengine wanasema, oh, maombi ya nani Suleiman, usinipe utajiri. Wewe unajua Suleiman kwa nini aliomba hivyo? Kwa sababu baba yake Daudi alikuwa tajiri. You didn't get this. Baba yake mzee Daudi alikuwa tajiri, yeye anaombaje utajiri? Inabidi aombe tu hekima, namna ya kutumia, namna ya kumanage. Na aliomba nini? Hekima. Na Biblia inasema katika yote ufanyayo jipatie hekima. Why? Wisdom helps you to manage. To manage finances, to manage life and development. Kila kitu. Bila kuwa na hekima huwezi ku manage. Huwezi. No, you cannot. Huwezi.
Kwa nini huwezi kuvuka mpaka wa askofu anayeomba maombi ya kwamba pesa ni dhambi? Ina maana upako alionao umekujengea nira. Hamjanielewa. Ina maana upako ule ulio juu yake umekujengea wewe nira na kongwa kwamba utakaa hapa, usitoke hapa. Ukitoka nje ya hapa kujaribu kuwa tajiri, umeisha. Inabidi urudi ndani. Ndio maana tuna Wakristo wengi masikini, na kwa bahati mbaya wataendelea kuwa masikini. Nimalizie na mfano huu. This is powerful revelation. Hivi mnajua kwa nini Musa alipata shida kuwatoa wana wa Israel kwenye kongwa ya Misri ya Farao? Mnajua kwa nini? Kwa nini Mungu mpaka alete mapigo 10 kwa Farao? Mapigo 10, nzige, vyura, sijui nini, damu, sijui nini kwenye maji, kila kitu. Kwa nini asingemuua tu Farao mara moja? Pa, mbona kwenye Agano Jipya alimuua tu yule Herode, alikuwa na vyake vyake nini tu, chango ikamla akafa. Dakika moja tu mambo maisha yakaendelea. Inakuwaje Misri akashindwa kumuua Farao, akaamua kuleta mapigo 10? Na inakuwaje wana wa Israeli walipoanza kuondoka akaondoka na farasi akawafuatilia? Mmewahi kujiuliza hii swali? Ngoja leo niwape ufunuo utakaowachekesha na kuwatisha. Na ndio namaliza hapo kwa leo, baadaye majina yaanze kupanda. Naomba tu rewind mkanda, turudishe mkanda wetu wa filamu nyuma mpaka wakati wa mzee Yakobo. Sema Yakobo. Yakobo ndio alioleta balaa lote hilo. Ulijua hiyo? Yakobo alipoitwa na Yusufu Misri, angalia movie vizuri. Amefika pale, ukisoma maandiko, ameongea na Farao siku amekaribishwa ikulu, ameongea na Farao mfalme. Biblia inasema Yakobo alimbariki nani? Farao. Mind you, Yakobo ni mtu wa Mungu, ni Israel, taifa la Mungu. Amenyosha mkono kumbariki nani? Farao. Amembariki nani? Farao. Ina maana amebariki system ya utawala wa Misri, kwamba tunavyotawala tumepewa baraka na mtu wa Mungu. Upako wa Yakobo ulikuwa juu ya nani? Farao. Farao aliwachukua wana wa Israeli utumwa, wakaishi Gosheni, hawawezi kuondoka tena. Kisa ni nini? Mungu hajipingi. Mtu wangu alishakubariki, hawa ni watumwa wako. Sijui kama kuna watu wananifuata. Mungu hajipingi. Tayari mtu wangu alishakubariki, alishambariki Farao kutawala hawa watu. Sasa wakati Musa anataka kutumiwa kama chombo cha kuwatoa, Mungu hakutoa mtu kutoka kwa watumwa. Mungu alitoa mtu kutoka kwenye nyumba ya watu waliobarikiwa, akamtoa pale Musa. Ilibidi Musa ajitenge kwanza, aondoke kabisa, aikatae ikulu, aende mbali jangwani, akakae miaka ya kutosha, akae na Mungu, ajipange, ndio Mungu amwambie rudi sasa kaokoe ndugu zako. Lakini haitakuwa rahisi, ilikuwa sekeseke, maana ni upako unaopigana na upako wa mtu wa kale. Upako wa mtu wa sasa Musa unapigana na upako wa mtu wa kale nani? Yakobo amebariki, huyu anasema no. Kuna mstari kwenye Biblia unasema, je, unawezaje kumlaani mtu ambaye Bwana?
Ndio maana mnashindwa kutoka kwenye umaskini, kwa sababu maaskofu wenu, wachungaji wenu, miaka mingi kule mlikokuwa kwenye makanisa yenu waliwafundisha kutoa sadaka shilingi 10, senti 50. Mliishi kwenye hilo kongwa, ni ngumu. Mmekuja kanisani, ndio maana mnapiga simu kusema kwa nini mmepangiwa kiwango cha kutoa. Wewe rudi kwenye kongwa wewe, usitupotezee wakati hapa. Wacha tunaokwenda tufanyeje? Watu tushachoka utumwa wa kimaskini, unatuambia nini sisi? Musa alipata shida kuwatoa wana wa Israeli. Kila siku anarudi nyumbani kwa Farao. Farao naye amekomaa, anasema Moses, usinisumbue wewe. These are my people. Musa naye anasema Bwana ameniambia niwatoe hawa watu, sio wa kwako, wanataka waende nchi ya kwao ipi? Musa, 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 be serious with life. Get life, Musa. Musa anaondoka. Anasema Mungu sasa mbona Farao amekataa nini? Anamwambia Mungu rudi tena. Ule upako wa Yakobo sio utani. Yakobo alishambariki yule bwana. Kwa hiyo rudi tena, kang'ang'ane mpaka mlango utafunguka. Mungu paka analeta vifo, anaambia wewe hapo paka tu damu kwenye milango. Yaani zilikuwa sarakasi kibao ili tu kuwatoa nyinyi. Ndio maana kuwatoa Wakristo kwenye umaskini ni sarakasi, yani ni kibao. Watu ni wagumu kutoka kila siku. Unafundisha, unafundisha, watu wanaotoka ndio wachache, ndio wanatoka. Hao wanatoka kabisa kabisa, wamefunguliwa. Naamini, na mimi naamini kabisa katika uhai wangu watu wengi mtadumu kutoka katika maisha. Mtadumu kutoka katika maisha. Naamini kabisa katika uhai wangu wengi mtadumu kuwa matajiri. Wengi mtadumu kufunguka kutoka katika nira na kongwa za dini zilizowafunga. Wengi mtakuwa watawala kuanzia hapa. Kama umepokea sema nimepokea, imekuwa kwangu na Mungu nisaidie. Amen. Mpe Yesu makofi, maana nimemaliza hapa.